Kabla ya kukutana na wao KMC katika mechi tano walizocheza walishapoteza mechi nne, wameshinda moja pekee. Sasa leo namna ambavyo wamecheza mechi yao inaonyesha dhahiri kwamba Young Africans walikuwa wanaweza wakakamatwa na KMC, lakini ndio hivyo, KMC dakika za jioni wamekuja wamejichanganya, wameruhusu Young Africans wanapata magoli matatu. Lakini uliona kipindi cha kwanza Yanga wanapata bao kwa papatu papatu kweli kweli, mara baada ya makosa kufanyika na beki wa timu ya KMC akarudisha mpira ndani, Maxi Mpia Nzengeli anawekewa pasi anafunga. Lakini tazama namna ambavyo alisawazisha goli kwa utulivu wa hali ya juu sana. Chombo, mmoja wa wachezaji hatari sana ni Rashid Chambo, yule nyota wa zamani wa Coastal Union, amepita huku na huku na akafunga goli zuri Diarra mara baada ya kutema. Wakaweka mzani ukabalance na wanaenda mapumziko wakiwa tayari wamecheza na wameweza kuwin battle za Yanga. Kila Yanga wakifurukuta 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 wapi wanashindwa, wanaishia kwenye kiungo chao cha Ken Ali Mwambungu, namna ambavyo alikuwa anaonyesha ubora wake.
Hii kwa Diarra kuto kupata clean sheet tatu mfululizo imekuwa ngumu sana kwake. Pengine inadhihirisha nini?
Diarra ukilenga kwa mbali, yani muhimu ni kumlenga kwa mbali. Yani wanasema tuwe muhimu kumlenga. Sababu ile saves aliyoifanya, ameifanya saves ya kitoto, sio Diarra yule ambaye tunamjua. Huwezi ukafanya saves mpira ukarudi ndani. Unapaswa kufanya saves mpira ukaenda pembeni, either ukatoka ikawa kona ama ukapeleka mbali zaidi, lakini amefanya saves ndani na tayari Rashid Chambo alikuwepo ndani pale. Uliona namna ambavyo alikuwa anamendea pale, Ken Ali Mwambungu alikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kabisa alifanya makosa yeye mwenyewe, najua hata lala usingizi mzuri sana kwa sababu msimu uliopita alipoteza clean sheet nyingi tu, na unafahamu baadaye Musa Pilipili Kamara ndo aliweza kuwa na clean sheet bora, ingawa mpaka leo tuzo zile hazijatoka. Kwa hiyo kama ameanza hivi, ina maana naye ana makosa yake. Hii ni mechi nyingine tena, lakini ni sasa hivi anapoteza clean sheet katika mechi tatu. Ile ya Mbeya City ilikuwa ni suluhu ya bila bila. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga naona hii kubadilisha makocha itawakosi sana kuelekea mechi za CAF. Hii ni test ambayo tumeiona dhidi ya KMC waliopoteza mechi nne. Alafu unacheza nao wamekuja kupata goli la penalti, Andy Boba Boyeli, Pacome Zouzoua anafunga. Mara baada ya kuongeza nguvu kubwa ndo anapata magoli hapa papatu papatu, lakini mpira ni mbovu sana. Yaani katika mpira niliona mbovu ni wa leo. Mimi jana nimeangalia mechi ya Simba mpaka tukawa tunataka mpira usiishe. Alafu watu wanasema anamwagia misifa sijui nini. No.
Umepiga pira gani ile?
Pira alipigwa pira la CAF Champions League, yani kama Ahli na Mamelodi fulani hivi. Yaani jana hata chooni hatuendi. Toilet hatuendi. Leo mpira unaangalia hadi unasinzia. Mpira wa kawaida sana huu. Na nafikiri Pedro Gonçalves ameanza kuona testi sasa, lakini amekutana na timu ya kawaida. Mfano ndo akutana na JKT, Yanga leo angebabuka nyingi sana.
Sasa kwa Yanga hii, maana ile halisi ya kusema wana grupu gumu ndo wanaelekea huko, unaiona pengine inakwenda kudeserve?
Njoo. Nimemwita mtabiri Rich Msafi.
Shia vipi?
Mmoja wa watabiri. Leo ulitabiri kweli mzee? Mambo vipi? Kweli?
Fresh, tuko vizuri.
Leo utabiri vipi?
Wamenikwaza tena watoto wa KMC.
Umeumia?
Ilibidi wafe Yanga.
Ilibidi wafe. Simba unaipenda?
Mtabiri ngapi?
Sio Simba kwa sababu naipenda. Kwa sababu Yanga wana timu mbovu kwa sasa hivi na wanahitaji marekebisho mengi sana. Kocha wao yule alotoka na wa sasa hivi, yani kama umerudiana, umeachana na ex wako afu umerudiana naye. Ni mambo yale yale tu, hakuna mabadiliko.
Umefanyaje?
Umeachana?
Umeachana na ex wako afu tena mmerudiana, afu unasema nina bibi mpya.
Hebu niambie mpira wa jana ulioangalia wa Simba na huu wa leo, utofauti unaonaje? Huu wa leo ulikuwa unautazama vipi na wa jana?
Utofauti ambao nauona kwa game ya Simba ya jana na ya Yanga ya leo, wote wamefanya kitu kimoja tu. Sometimes hizi timu kubwa unajua zikishafungwaga kinachobakiaga sio uwezo.
Mpira upi ambao ulikuwa unakupa mshamsha, yani hautaki kwenda hata nje?
Timu zote mbili uweze amini kipindi cha pili ndo zinacheza mpira. Sijajua kwenye mambo ya mipira waga mna kitu gani. Lakini sasa hivi timu kubwa zote za Tanzania kipindi cha kwanza wanacheza uozo mwanzo mwisho.
Leo ulikuwa usinzii kweli hii game ulikuwa unaangalia hii?
Kuna namna fulani hivi wanakwaza kakaangu.
Ulikuwa unasinzia? Wala kwanza.
Watu wa Yanga nao bwana. Sasa tutafanyaje, ndo timu yetu.
Sasa unawaambia nini Rich Msafi wanaelekea CAF Champions League?
Ndio timu yetu.
Unajua tukishafika CAF uoga timu zote inabidi tuzishabikie.
Ndio.
Mimi binafsi mimi naonekanaga kama shabiki wa Simba. And of course mimi naipenda sana Simba, lakini katika kitu nachukiaga mara kibao kwa timu zote, mimi sipendi kwenda uwanjani afu naona timu haishindi magoli.
Ndio.
Najisikiaga vibaya. Kwa mfano, sasa hivi tumeshatengeneza ukubwa wa timu zetu. Sasa hivi hata ukichukua sijui Nyamwela FC kaenda kucheza CAF Champions, wale washikaji wakishajua tu timu imetoka Tanzania, wanaamini hiyo timu hatari.
Ndio.
Yaani haijalishi hata kama waga inafungwa, wanaamini ni hatari kwa sababu washaamini kwamba timu zetu zikishakuwaga zinatoka Tanzania uoga zinapendwa na zinajua.
Ndio.
Kwa kinachotokea sasa hivi kwenye CAF Champions ni kwamba wanaoenda kukutana nao hawajali kusijui mambo ya underdog sijui nini,
Nani unampa nafasi kubwa kwenda robo finali kati ya Simba na Yanga?
robo finali Simba na Yanga wote wanaenda na Singida, lakini Azam watasuasua.
Yanga mpaka na Arabu ndugu yangu. Kweli?
Mimi si nilishasema kaka.
Au kwa sababu umeona Wydad?
Azam?
Sio kwa sababu nimemwona Wydad.
Una beti siku hizi una beti wewe. Na unapatia.
Unajua kwa nini? Yanga kuna muda Kama nilivyokuambia, hizi Simba na Yanga kuna muda wachezaji ndo wanaoamuaga. Sometimes inabidi usajili mchezaji ambaye hata hela uliompa kocha ikishindwa kufanya kazi, hela unaomlipa yeye ndo ifanye kazi.
Kakangu kanzu unayo bwana. Kanzu unayo.
Nashukuru kakaangu. Asante.
Tuko pamoja. Bana Rich nilimvuta hapa kwa sababu anabeti sana siku hizi. Tuendelee tulikoishia. Mlikuwa unasemaje?
Tulipoishia sasa, ile maana halisi ya kusema wana kundi gumu, pengine unazungumziaje sasa na kiwango ambacho unakiona Young Africans inacheza?
Hata wao leo. Of course Yanga leo ukiangalia wameshinda goli 4-1. Lakini ni mara baada ya KMC kipindi cha pili kukata moto. Walikata moto, lakini hata wao leo wananchi wanatoka wakiwa wana furaha. Just imagine timu inashinda goli 4 alafu mashabiki wanatoka wakiwa wanahuzunika, ni kwa sababu hawajapata ile test ambayo walitaka kuiona kwenye timu yao. Unajua Yanga amefanya transition kubwa. Makocha abadilika sana kutoka Sedamovic akaingia Hamdi Miloud, akaja akaingia Romain Folz. Leo hii tunamuona ameingia mtaalamu Pedro Gonçalves, lakini ni mpira fulani ambao wachezaji hawaelewani, hakuna chemistry, bado hatuoni ule mpira wa gusa achia twende kwao. Kama kuna fitness level ya Yanga iko chini hivi, na nafikiri kuna haja wao kwenda haraka zaidi kuboresha hilo, kwa sababu wakichelewa chelewa wanaelekea kwenye michuano ya CAF Champions League, inaweza ikawa cost. Wameshinda goli 4, lakini sio kwa ule mpira ambao tumezoea kuwaona kusema kweli, na wana kazi kubwa sana ya kufanya. Timu nzuri wanayo, na nilishawahi kusema hapa, ukiniuliza kati ya Simba na Yanga au na timu zingine, timu gani ambayo ina wachezaji bora sana? Mimi nitakwambia Yanga ina wachezaji bora. Yaani ukikusanya mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji bora. Wewe angalia Pacome, angalia artificial intelligence mwenyewe Dumbia, angalia leo mtu kama Ekua yupo nje pale. Lakini wale wachezaji ambao kweli wakiingia kwenye mfumo na wakatengeneza chemistry bora, Yanga anaweza kambabua mtu goli 5, goli 7 kawaida kabisa. Lakini wanashinda kipindi cha pili, lakini hawavutii kama ambao tumezoea kuwaona. Kwa hiyo wanapaswa wakiingia mazoezini sasa hivi wakaimarishe zaidi fitness yao, lakini kingine lazima kocha atengeneze mfumo wa Yanga ambao watu wamezoea kuona. Yanga unajua wana fluidity, kwa maana kutembea kwenye flanks, kupiga pasi nyingi, gusa achia, twende na kucompose pia. Lakini leo hii unaona wakipiga pasi mbili pasi tatu wanapoteza mchezo. Yes. Nimemaliza. Kama kuna watu walikuwa wana kazi kubwa sana ya kufanya. Timu nzuri wanayo, na nilishawahi kusema hapa, ukiniuliza kati ya Simba na Yanga au na timu zingine, timu gani ambayo ina wachezaji bora sana? Mimi nitakwambia Yanga ina wachezaji bora. Yaani ukikusanya mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji bora. Wewe angalia Pacome, angalia artificial intelligence mwenyewe Dumbia, angalia leo mtu kama Ekua yupo nje pale. Lakini wale wachezaji ambao kweli wakiingia kwenye mfumo na wakatengeneza chemistry bora, Yanga anaweza kambabua mtu goli 5, goli 7 kawaida kabisa. Lakini wanashinda kipindi cha pili, lakini hawavutii kama ambao tumezoea kuwaona. Kwa hiyo wanapaswa wakiingia mazoezini sasa hivi wakaimarishe zaidi fitness yao, lakini kingine lazima kocha atengeneze mfumo wa Yanga ambao watu wamezoea kuona. Yanga unajua wana fluidity, kwa maana kutembea kwenye flanks, kupiga pasi nyingi, gusa achia, twende na kucompose pia. Lakini leo hii unaona wakipiga pasi mbili pasi tatu wanapoteza mchezo. Yes. Nimemaliza. Kama kuna watu walikuwa